Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili, na kama ilivyo desturi, magwiji walimu tayari washaingia hapa. Swali la kwanza lililoniuliza mwalimu hapa, dhambi ipo wapi? Dhambi gani mwalimu?
Dhambi ni nyingi. Dhambi ni nyingi sana.
Mwalimu, ndio swali la kwanza tu, dhambi, dhambi, dhambi.
Dhambi ni maovu tu ya kawaida.
Hata hivyo bado tunaangazia Bembea ya Maisha, lakini kabla tujasonga mbali zaidi, walimu wetu wa shule ya upili ya Moi Girls Kamusinga wapo hapa kukuhakikishia kwamba unavuna na kuvuma katika tamthilia Bembea ya Maisha. Ni mara ya kwanza kabisa tamthilia hii kutainiwa, kwa hivyo unakuwa wa kwanza kabisa mtazamaji kupata nafasi ya kupata mafunzo kwa ustadi mkubwa zaidi. Mwalimu, pengine kabla tujavuka upande ule mwingine, namuita mtumishi wa Mungu tangu aliponijuza kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini Mungu vile vile sijui anafanyaje kwamba mtumishi wa Mungu anapewa kutembea na wewe na ambaye kidogo kubadilika imekuwa vigumu. Sijui mbona inakuwa hivyo. Hata hivyo uweze kumsabai mtazamaji.
Ujambo mtazamaji na karibu katika Dawati la Lugha. Langu jina ni Mwalimu Brian Witkins Odero, shule ya upili ya wasichana ya Moi Kamusinga.
Kutoka kwa mwalimu Brian ambaye si mtumishi, anatembea na mtumishi, tunakwenda kwa mwalimu upande wa kulia uweze kumsabai mwanafunzi.
Asante. Sijui mambo ya watumishi leo yatatokea wapi. Niite Mwalimu Meshak Omuhaka, mwalimu wa shule ya upili ya wasichana ya Moi Kamusinga. Nafundisha pale Kiswahili. Imekuwa ni muda, wikendi jana hatukukutana hapa, lakini siku ya leo tuko hapa tuendelee na Bembea za Maisha.
Weekend jana tulikuwa Kisumu, kwa hivyo hatukupata nafasi ya kuwa hapa Kisumu ili tutambua sisi ni nani.
Nyumbani kule.
Nyumbani. Kwa hivyo nyumbani kwenu kuzuri, lakini ilitutambua kwamba sisi kutoka Bungoma vile tunaweza fanya makubwa huko Kisumu. Kwa hivyo tuanzie pale Bembea ya Maisha. Tulikuwa tumefika ukurasa upi? Lakini pengine kabla tujafika ama kabla tujachukulia pale tulikoachia, pengine tumrudishe mtazamaji nyuma kidogo tu aweze kufahamu tunazungumza nini tukizungumza kuhusu Bembea ya Maisha.
Naam, asante tu mtazamaji, tulikuwa tumeanza kitabu na ni muda mwingi tumekuwa na nafasi nyingi sana kwa sababu ya kushikika hapa na pale, hatujapata muda kidogo wa kushughulikia kitabu, lakini tulikuwa tumeangalia sehemu ya kwanza yote, onyesho la kwanza, onyesho la pili, onyesho ya tatu, na tukaanza sehemu ya pili, onyesho ya kwanza, na hivi sasa tunafaa tufanye onyesho la pili na onyesho la tatu, pengine kwa sababu ya muda tutafanya onyesho zaidi ya mbili, lakini labda nimregeshe mwanafunzi nyuma kidogo ndiposa tuweze kuenda pamoja. Tuliangalia onyesho la kwanza, sehemu ya kwanza, tukapata ni kwake Sara nyumbani mjini, kijijini kunradhi. Pale kijijini kulikuwa na mazungumzo baina ya Yona na Sara. Tukatoka pale tukaenda kwa Dina na Kiwa, na Dina ni rafiki yake Sara. Tukaona mazungumzo vile vile kati ya Kiwa ambaye ni mtoto wake Dina, na wakati ule Sara alikuwa amemtumia Dina ombi kwamba aje pale nyumbani akamsaidie. Kwa hivyo tukatamatisha hiyo sehemu, na baada ya hapo ilikuwa kwamba Sara apelekwe mjini katika hospitali kuangaliwa hali yake ya afya iko nzuri, na pale kulikuwa na Neema ambaye alikuja. Neema ni mamake, mtoto wake kunradhi, Sara alikuja pale kijijini kumchukua mamake akampeleka mjini. Kwa hivyo hivi sasa tunavyozungumza tupo mjini, na tulipofika mjini vile vile tukaangalia maongezi ya kwanza ambayo ilikuwa maongezi baina ya Neema na mamake Sara kwake Neema mjini. Kwa hivyo tulitamatisha tulipokuwa Neema na Sara wakiwa pale mjini.
Naam.
Naam.
Pengine baada ya kutamatisha pale, mwalimu Omuhaka chukulia pale.
Kwa hivyo sehemu ya pili, onyesho la pili, baada ya mazungumzo kati ya Sara na mwanawe Neema, inapelekea kwa sababu ya mila na desturi, yule mama hangelala pale nyumbani kwake Neema kwa sababu Neema ameolewa kwa mume wake Bunju. Kwa hivyo inapelekea kwamba alipelekwa kwenda kulala kwingine. Kwa hivyo ni siku mbili zimepita baada ya mazungumzo, inaonekana mama amekuwa mjini kwa muda fulani. Kwa hivyo onyesho la pili linatuonyesha mfanyikazi yule Bella yuko pale jikoni anaendelea na shughuli zake za kawaida.
Alafu Neema anaingia, na Neema kuingia kidogo, huyu mjakazi Bella anaonekana kushtuka, hakujua kwamba Neema alikuwa amesharudi, na mazungumzo yanaanzia pale kwamba haha, sikujua kwamba uko hapa, kidogo umenishtua. Naye Neema anamwambia kwamba usije ukashtuka, itakuwaje kwamba unashtuka? Naye anamwambia kwamba yeye ni mzee. Kwa hivyo moja kwa moja tunapata kwamba Bella hakuwa ni mfanyikazi kijana, alikuwa ni mfanyikazi mama mkongwe, mama ambaye kidogo umri wake ulikuwa sawa na mamake Neema, yule mama Sara. Kwa hivyo mazungumzo yanaanzia pale kuhusu jinsi mambo yalivyokuwa, na wanaingia kujipata kwamba mtoto wa Neema ambaye ni Lemi tayari alikuwa ameshalala, na Neema anaonekana kusikitika, imekuwaje kwamba amelala mapema? Alitarajia pengine atampata hajalala. Anataja kwamba alikuwa amekuja kwa haraka ili ampate bado hajalala, lakini Bella anamkumbusha ya kwamba wamekuwa na shughuli nyingi tu kwa sababu ya maandalizi ya mkutano wa wazazi pale shuleni. Kwa hivyo watoto wamekuwa na shughuli nyingi, na Neema anaonekana kushangaa, aha, wananiambia kwamba mtoto wangu Lemi anajua kucheza. Na tunapata kwamba malezi ya Lemi yanajulikana zaidi na Bella kumshinda yule mamake mwenyewe ambaye ni Neema.
Na baada ya hapo mwalimu Brian, yanayojiri baadaye.
Naam, labda tu ni zungumzie kitu fulani kidogo tu kuhusu Bella. Bella anapokuwa anazungumza na Neema, tunapata kwamba kuna masuala ya malezi pale yamezungumziwa sana. Na jinsi mwalimu alivyosema ni kwamba Bella anafahamu sana Lemi kuliko mamake ambaye ni Neema. Lakini Neema alikuwa amepanga kwamba atakuja mapema. Atakuja mapema kwa sababu ya Lemi. Ndio maana anashtuka. Alipofika alipata kumenyamaza sana. Anashangaa vipi kumenyamaza sana. Lemi ashalala, aliuliza mtoto ashalala, ndio akawa anaambiwa kwamba ashalala. Akasema ningemwahi mapema, lakini msongamano wa magari kidogo huleta tatizo pale. Kwa hivyo katika mazungumzo yale tunaona vile vile matatizo ambayo yanakumba watu ambao wanafanya kazi haswa mjini. Kwa sababu Neema alipokuwa anazungumza na kijakazi wake pale Bella, tulipata kwamba wakati tu tone la mvua linapoonekana mjini pale watu huwa wana pilka pilka mbio haraka sana. Kwa hivyo wanaingiwa na kimuyemuye alivyosema. Na hali hii inaelekea kwamba msongamano wa magari unakuwepo pale mjini. Na vile vile kuna swala la uchukuzi wa umma, kwa sababu walisema kwamba magari mengi pale mjini ni kachara tu, na huyo ni Bella anasema kwamba watu wengi wanapanda magari ambayo yanakaa rangi. Tunaona rangi, gari limepakwa rangi, lakini ukiingia ndani ya gari, gari ni kachara tu. Kwa hivyo kuna wale magari mabovu ambayo yamejaa pale mjini, nadhani yanafanya kazi ya uchukuzi wa umma.
Naam.
Vile vile swala la elimu ya kisasa linajitokeza kwa sababu Lemi aliporudi nyumbani alikuwa amechoka. Na tunaambiwa amechoka kwa sababu alikuwa anafanya mazoezi na kuimba. Kwa hivyo mama yake anajua kwamba yeye alikuwa anafanya mazoezi tu kwa sababu ya ile hafla ya wazazi. Lakini Bella anaongeza kwamba si mazoezi tu, alifanya mazoezi pamoja na kuimba. Na anamuuliza Bella kwamba anajua kuimba hivi yule. Bella akamwambia ndivyo, anajua kuimba. Yeye kila wakati akitoka shule lazima muonyeshe minenguo ambayo amefunzwa pale shuleni. Na Neema anashangaa anasema mashallah, mbona hajapata kunionyesha pia mimi vile vile. Kwa hivyo kuna swala la elimu na utendaji katika elimu kwamba yule mwanafunzi ni mdogo sana yule Lemi, kwa sababu ako shule ya msingi. Lakini ako shule ya msingi na vitu vingi anafanya ikiwemo kuimba, na anaimba vizuri na vile vile anafanya nini? Anacheza. Kwa hivyo nafasi ya elimu ya kisasa katika kukuza watoto.
Watoto, naam.
Naam.
Nafasi ipo kwa sasa kukuza elimu.
Naam.
Naam, mwalimu Brian.
Meshak sio Brian.
Mwalimu Meshak.
Mazungumzo yanaendelea na tunamuona sasa Neema anaonekana kusikitika kwamba ile kazi ambayo anaifanya haimpi nafasi ya kuweza kumshughulikia mtoto wake ipasavyo.
Naam.
Anaona kwamba anaamka asubuhi ashaondoka kabla mtoto mwenyewe Lemi hajaamka, na jioni akirudi, inavyoonekana hapa, anampata Lemi mwenyewe amelala. Inapelekea kwamba huyu kijakazi samahani, huyu kijakazi Bella anamjua sana huyu Lemi, anajua shughuli za masomo pale. Msikilizaji, ukumbuke kwamba katika onyesho la kwanza ndipo Neema anajuzwa na huyu Bella kwamba kutakuwa na mkutano wa wazazi. Wakati Neema aliuliza imekuwaje kwamba mtoto hajarudi kutoka shuleni, kisha akaambiwa kwamba wanafanya maandalizi kwa sababu ya mkutano.
Kwa hivyo inapelekea kwamba Bella alijua mengi kuhusu Lemi na masomo ya Lemi kumshinda huyu mamake mwenyewe ambaye ni Neema. Lakini Bella anamtia moyo, anamwambia usiwe na huzuni, furahia kwamba kwanza watoto wenyewe unao, furahia kwamba unaweza ukafanya kazi, una ile kazi na unaweza ukawapa mahitaji ya kimsingi ambayo anahitaji. Tunaona kwamba Bella katika enzi zake kama mzazi alikuwa anafanya kazi zake, zile shughuli zake za kawaida, na anataja kwamba hakuwahi kuwa na watoto wake, kwamba aliwalea watoto wake lakini hakupata nafasi ya kutangamana nao hadi walipokuwa wakubwa na wakatoka wakaenda kuwa na nyumba zao na ndoa zao na familia zao, alikuwa hajakuwa nao. Kwa hivyo anamtia Neema moyo kwamba usione kwamba haujamshughulikia huyu Lemi, kwamba unaweza ukaenda kazini, unaweza ukampatia mahitaji ya kimsingi, ni jambo la muhimu kabisa. Imetushinda sisi ambao tulikuwa tunang'eng'ana, tulikuwa tunajaribu ipasavyo ili angalau tuweze kupata vyakula, tuweze kuwapatia mahitaji ya kimsingi, kiasi kwamba hata sikuweza kutangamana nao. Na hii inaonekana kwamba linampatia Neema moyo, na tunaona kwamba uhusiano uliopo kati ya Neema na Bella sio uhusiano tu wa mwajiri na mwajiriwa. Kuna kiwango fulani ambapo Bella anaonekana kutekeleza wajibu wa mama ama mtu ambaye anamuongoza na kumsaidia huyu Neema, kwa sababu bado ni mdogo, bado ni mwanamke mdogo katika ndoa, ni mwanamke mdogo kazini, ni mwanamke mdogo hata katika shughuli za kifamilia. Naye huyu Bella ni mwanamke mkongwe ambaye kidogo tutasema kwamba ana ule umilisi wa maisha, anaweza akamuongoza na anaweza akampa mwelekeo wa maisha. Kwa hivyo kuna uhusiano ambao unajitokeza ambao sio wa mwajiri na mwajiriwa, lakini unaona kwamba wanaweza wakashauriana, wanaweza wakapeana moyo, wakatiana moyo na wakazungumza bila ya kuwa kwamba huyu ni mwajiriwa wangu. Ya mambo ambayo pengine tumeushuhudia huku nje kwamba akizungumza tutasema yes madam. Hatumuoni Bella akisema yes madam.
Naam.
Tunamuona kwamba wanazungumza tu mazungumzo ya kirafiki.
Ya kirafiki tu, naam. Cha kujifunza pale katika mazungumzo hayo.
Nadhani kuna swala la namna waajiri wanavyowachukulia wale wafanyikazi pale. Unajua kabla mtu awe mfanyikazi wako pale nyumbani, kwanza ni familia yako. Mtu ambaye anakaa haswa au vijakazi ambao wanalinda watoto. Unajua ukiwa unaacha mtoto wako na mtu na ni mtoto mdogo, na huyu mtu anamtunza yule mtoto. Kwa hivyo anachukua nafasi yako kama mzazi, haswa kama mama. Kwa hivyo tunaona kwamba ni vyema kuwa na uhusiano wa kikaribu sana na uchukulie wafanyikazi vile vile kama wale watu ambao ni familia yako ya karibu, kwa sababu mtu unaishi naye pale nyumbani, anakuandalia chakula. Chakula ambacho unakula huyu mtu ndiye anakuandalia. Nyumbani pale kila kitu anashughulikia. Kwa hivyo huo uhusiano wa kazi, wa wafanyikazi kunradhi, na waajiri wao inafaa kuwa uhusiano ambao unajenga taswira ya watu kukaa pamoja kama familia moja. Kwa sababu wanapozungumza vile vile masuala mengi yanaibuka. Kwa sababu Neema analinganisha kazi za mjini kama safari ya hera ambayo mwishowe kila mtu lazima afike, lakini hauna habari kuhusu mahali unaenda. Ndio jinsi wanavyolinganisha maisha ya kazi ya mjini. Kwa sababu watu wanafanya kazi sana. Lazima ufanye kazi kwa sababu usipofanya kazi mjini vile vile hautakuwa na kipato cha kukimu maisha yako. Lakini kwa kiwango hicho hicho vile vile kazi hizi zinachukua muda mwingi sana. Kwa hivyo watu wengi wanatelekeza malezi na majukumu yao ya kulea wanao. Lakini katika haya mazungumzo wanapozungumza, anamuulizia Neema, huyu Bella anauliza Neema, kwa sababu alikuwa anajua kwamba mamake Neema ambaye ni Sara alifaa afike pale. Kwa hiyo anamuuliza, vipi mama yu wapi? Unajua sasa, kumbuka kwamba Sara ni mama ambaye ameenda kiumri kidogo na Bella ana karibu miaka 53 hivi. Kwa hivyo ni watu ambao wana umri kama sawa. Anamuita mwenzangu, na japo ni mamake nani? Mamake Neema. Na tunapata kwamba Neema anasita, hataki kuzungumzia hili swala kabisa. Anajaribu kunyamaza kwa sababu hataki kumjibu, lakini mwishowe Bella anasisitiza. Na ndio maana anasema kwamba huyu naye akizamia jambo lazima apewe jibu, kwa sababu anataka sana kujua inakuwaje umemleta mama mjini na mara moja umemuondosha hayupo. Lakini kwa sababu ya misukosuko ambayo ilikuwa pale, kwa sababu kuna migogoro katika familia hii, haswa migogoro ya ndoa. Kuna ndoa hii ya Neema na Bunju. Bunju ni mumewe Neema, tutampata hapa mbele tu. Kwa hivyo kwa sababu ya ile migogoro ambayo ilikuwepo pale, Neema hakuwa na hiari kumweka pale mamake. Kwa hivyo ilibidi mamake aondolewe pale. Sasa ndio anaamua sasa kumwambia Bella ukweli wa mambo. Anamwambia kwamba nashukuru nimefika salama, Na nimemfikisha mama salama. Ndio akawa anamuuliza umempeleka wapi mama? Na Bella, kunradhi, Neema akamwambia kwamba nimempeleka kwa Asna dadangu. Kwa hivyo kuna mhusika mwingine tena tunampata pale wa kutajwa ambaye ni Asna. Asna ni dada yake nani? Dada yake Neema. Lakini sasa swali ni kwa nini akampeleka mamake kwa Asna na si kwake? Anaishi mjini, ana nyumba kubwa, anafanya kazi, ana kila kitu, lakini mamake anapelekwa kwingine.
Naam.
Ni kwa sababu ya mila, tamaduni na desturi, kwamba mkwewe Bunju alikataa kwamba katika kulingana na mila na desturi, mamake ambaye amemzalia mke hawezi akalala pale nyumbani katika nyumba moja. Kumbuka hao ni watu wamesoma, na ukiona mtu amesoma na ameshikilia mila sana, inamaanisha kwamba nafasi ya desturi hiyo katika jamii imepewa kipaumbele sana.
Mbele zaidi, naam.
Naam.
Na mwalimu Omuhaka, nikitumai sasa nimetaja si Brian tena.
Sasa umepata sawa. Tunaelekea tamati ya onyesho hili la pili. Tunaona Bella anachukua mtazamo tofauti na Sara. Sara pale mbele tutapata kwamba Sara anakubaliana na mila na tamaduni ambazo zinamkataza yeye kulala kwa Neema. Lakini Bella ambaye ana umri sawia na Sara anasema haoni shida yoyote. Yeye kwake haya ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Sara angelala tu pale pale kwa Neema. Hata anataja kwamba pengine angekuwa pale wangeweza kuzungumza na Neema. Tunaona anapeana ahadi ambayo sidhani kama ataweza kuitimiza, lakini anaahidi kwamba wakati mwingine atajaribu kumshawishi alale pale nyumbani ili angalau Bella na Neema na Sara wataweza kusemezana mambo yao kama wanawake wakongwe, katika pengine wakumbushane enzi zao wakiwa umri kama wa Neema. Lakini kinachojitokeza wazi katika onyesho hili, kwanza nitaje kwamba Dr. Timothy Arege ameamua kuweka mazungumzo haya jikoni, kwamba sio Bella alitoka jikoni kuja kule katika chumba cha kupumzika kukutana na ama sebuleni kukutana na Neema. Ni Neema ambaye ameingia jikoni. Katika onyesho la kwanza tunamuona huyu Bella aliitwa. Sasa Bella wapi? Akaja kutoka jikoni na mazungumzo yakawa ya kifupi kabisa na akarudi jikoni. Kwa hivyo tunaona kwamba ili kujenga uhusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa, ni huyu mwajiri ndiye ambaye lazima amtongoze yule mwajiriwa. Iwapo huyu mwajiri atakuwa tu kwamba yuko pale sebuleni kila wakati, hatajua kwamba pengine mwajiriwa wake anajua mengi. Manake iwapo Neema angebakia tu pale sebuleni, atoke kule kwa Asna, afike sebuleni, amuite Bella, aitishe chai, aletoe chai, hawangezungumza, hangejua kwamba Lemi anajua kucheza, hangejua kwamba Lemi ni mwimbaji, hangejua kwamba Lemi anajiandaa kwa sababu ya mkutano wa wazazi na kadhalika. Hangejua hata kwamba huyu Bella mwenyewe amewahi kuwa na watoto wake ambao amewalea bila ya kuwaona hadi wakafika kwamba ni watu wakubwa ambao wana miji yao. Kwa hivyo tunapata funzo pale kwa waajiri kwamba ukiwa na yule mfanyikazi pale nyumbani, hakikisha kwamba wewe mwenyewe unajaribu kuleta ule uhusiano, unajaribu kujenga uhusiano. Usisalie tu kwamba wewe umebaki upande wako naye amebaki upande wake wa kazi, bali basi bila shaka hamtawahi kutana, hamtawahi tagusana na mkaweza kuzungumza. Kwa hivyo haya mazungumzo kati ya Bella na Neema, mbali na kujenga ile ploti ya kutujuza mengi kuhusiana na elimu ya Lemi, maanake elimu ya Lemi inajitokeza kwa uwazi kabisa pale na kutujuza kwamba kuna kiwango fulani cha uhusiano ambacho kimesaidia kumjenga huyu Neema kama mhusika na kama mwanamke wa kisasa. Ule uhusiano alio nao na Bella umemsaidia sana kumkuza. Tunaona kwamba pia ni muhimu kwa mwajiriwa na mwajiri kuwa na ule uhusiano. Lakini onyesho la pili bila shaka inasitia pale, wanaambiana kwamba asubuhi ataamka asubuhi, atarauka mapema kwa sababu wanatarajia kumpeleka mamake hospitalini, naye huyu anasema kwamba ni sawa, nitaamka, nitakuwa nimezoea kuamka, kwa hivyo nitaamka. Na wote wanaondoka wanaenda kulala.
Naam, onyesho hilo limejengwa, pengine alipotamatisha kipi kimejengwa pakubwa pale?
Cha mno katika onyesho hili la pili ni swala la malezi. Mwanafunzi aangalie sana swala la malezi, kwa sababu kuna mama na kuna mjakazi. Na mama ambaye anarudi akiwa amechelewa, anafika pale jikoni, mtoto tayari amelala.
Si swala la mtoto kulala peke yake. Tunapata kwamba mjakazi wake anaelewa mtoto sana kumliko. Masuala la elimu ya mtoto, masuala ya namna mtoto amekula, alimuuliza amekula vizuri, tena vizuri sana.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba swala la malezi yamejitokeza hapa sana, na nafasi ya wajakazi katika kulea watoto, haswa watoto wa waajiri wao, lipo pale sana, na vile vile nafasi ya mama katika kuendeleza familia, kwa sababu huyu ni mama ambaye anafanya kazi. Ingekuwa ni mama ambaye anakaa pale nyumbani, kwa Kiingereza tunamuita housewife, angekuwa yupo nyumbani siku zote, kuanzia asubuhi, jioni, weekend yupo. Lakini huyu ni mtu ambaye anashughulika sana. Kwa hivyo kuna vile vile nafasi ya mwanamke katika kukuza jamii, haswa nafasi ya mwanamke katika kutimiza wajibu wa kujitafutia riziki. Kwa hivyo masuala yale yanajitokeza pale wazi sana. Naam.
Sura ifuatayo pengine tuanzie pale mwalimu.
Naam, onyesho la tatu, kuna wahusika watatu ambao tutakutana nao pale. Mhusika wa kwanza bado ni Neema, kwa sababu onyesho hili ni siku mbili, zimepita siku mbili pale mjini, nyumba ni ya Neema.
Naam.
Kwa hivyo tutakutana na mme wa Neema pale na tutakutana na Lemi ambaye tumemzungumzia sana katika onyesho hii. Sasa onyesho linapoanza ni babake Lemi ambaye ni Bunju, ambaye ni mmewe Neema, ameamka asubuhi na mapema. Yupo pale sebuleni anajiandaa kutoka. Anamuita Mama Lemi. Mama Lemi sasa ni Neema. Sababu maneno ambayo yalitumika pale ni Mama Lemi. Alimuuliza Mama Lemi, Lemi bado hajaamka. Na hayo ni maneno ya Bunju. Na Neema anamjibu kwamba ni mapema sana Baba Lemi, mtoto bado mdogo. Lakini sasa ni mapema sana. Kwanza alisema ni mapema na mtoto bado ni mdogo. Huyu jamaa anaitwa Bunju anakataa. Kwanza anakasirika, anasema mapema gani? Mapema ina sudi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mtazamo wa Bunju kuhusu malezi ni tofauti sana. Ni mtu ambaye amesoma lakini ana mtazamo wa jadi sana kuhusu malezi. Anaona kwamba mamake Lemi anamdekeza huyu mtoto. Kwa sababu anasema ni mapema sana, mtoto bado analala. Yeye anatarajia kwamba mtoto anafaa amke. Kwa hivyo anasema kwamba haya basi mdekeze upendavyo. Lakini anakumbuka tena, vipi kuhusu masomo yake? Kwa hivyo tena tunaona kwamba babake Lemi anahusiana kikaribu sana, anataka kujua kwamba mtoto wake je, anafanikiwa katika maisha yake.
Masomo.
Kwa hivyo anamuuliza masomo yake vipi? Mamake anasita, anamwambia hakufanya vibaya. Na unajua siku zote ukisikia mtu anaanza na haku vibaya, lazima kuna shida.
Hakufanya. Naam.
Kwa hivyo mara haraka haraka akamuuliza kwa maana gani? Akamwambia alipanda alama akashuka nafasi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yeye anasema kwa Kiingereza kwamba the child improved but dropped in position. Alipanda alama akashuka nafasi.
Nafasi.
Swala hili lilimkera sana Bunju. Akasema afadhali hata angeshuka alama na apande nafasi. Kwa hivyo tunaona kwamba Bunju ameshikilia mtazamo ule wa kitambo kwamba nafasi ni kitu cha maana sana kuliko alama, naam.
Kuliko alama.
Lakini kisasa tunaona kwamba alama huwa ni cha msingi kuliko nafasi. Hata mwanafunzi akiwa nambari ya 20 juu ya 20 na alama zake zipo sawa. Siku hizi tuko sawa. Lakini pale jadi ungekuwa hata na alama 100 lakini wewe nambari ya kwanza ungesherekewa sana. Kwa hivyo kuna swala la elimu ya mtoto, wazazi wawili wote nafasi yao katika kukuza mtoto na haswa masuala ya elimu. Na kuna mgogoro. Kwa hivyo pale kuna mgogoro unazuka. Kwa hivyo unajua tamthilia mara nyingi inajengwa na migogoro, haswa migogoro ya nafsi au migogoro ya watu wawili au wahusika wawili au zaidi. Kwa hivyo kuna mgogoro hapa wa kindoa, mgogoro baina ya Bunju na mgogoro baina ya nani? Neema. Kwa hivyo watu wawili wana mgogoro pale.
Naam.
Naam.
Mwalimu wa Muhaka.
Huyu Bunju kidogo ni mtu wa kiajabu tu, kwamba yeye amekasirika, mtoto wake ameongeza alama lakini ameshuka ile nafasi. Hawa ndio wale wanaamini kwamba nilikuanga number 1 na watoto wangu wanafaa kuwa number 1.
Number 1. Haijalishi kwamba ni alama zipi ama wana alama zipi haswa.
Alama zilikuwa zipi? Mimi nilikuwa number 1. Kwa hivyo baada ya haya mazungumzo na kule kuna mgogoro mkubwa kweli unajitokeza. Anasisitiza kwamba yeye haoni kwamba mtoto huyu anaharibika, kwamba wewe umemdekeza mtoto wako, huoni kwamba mtoto anaharibika. Kidogo inajitokeza kwamba kwake huyu Bunju majukumu ya malezi ni ya Neema. Yeye amelipa karo, amehakikisha kwamba mtoto ameenda shuleni, lakini unaona hajui kwa kweli mtoto alikuwa namba ngapi, hajui masomo yameendelea vipi, na wanaishi katika ile nyumba moja. Kwa hivyo yeye amejua kwamba jukumu langu ni kuhakikisha kwamba kila kitu kimelipwa, nimenunua sare ya shule, nimelipa karo. Hizo shughuli za mikutano na kadhalika, sasa ni mama ndio lazima ajue, kwa sababu katika onyesho lililotangulia tumeona kwamba ni Neema ambaye anajuzwa na Bella kwamba kuna mkutano wa wazazi.
Huyu Bunju ni kama hata hajui kwamba kuna mkutano wa wazazi. Lakini baada ya haya mazungumzo wanakubaliana basi, haya sawa, nitashughulika, mtoto atakuwa sawa. Na Neema anaonekana kushangaa, imekuwaje kwamba tayari umeshapata kiamsha kinywa? Naye Bunju anasema ni kweli nishapata kiamsha kinywa, nataka kutoka mapema, hataki kukumbana na msongamano wa magari, kwa sababu tena anataja kwamba pale kazini kazi imeongezeka. Na anasema kwamba imeongezeka kwa nini? Kwa sababu lile shirika ambalo analifanyia kazi limepunguza wafanyikazi na halijajali, kunaonekana kwamba wale waajiri hawajali sana kazi ambazo waajiriwa wanafanya, kwamba wanataja kwamba ni heri punda afe lakini mzigo ufike.
Ufike salama.
Ile ndio falsafa ambayo inaonekana kuongoza shughuli za kibiashara, ambayo inaongoza shughuli za kikazi pale mjini, kwamba lazima lile shirika, na ni mambo ambayo yanaonekana hata hii leo kwamba tutawafuta wafanyikazi, mfanyikazi mmoja afanye kazi ya watu wanne, watu watano kwa mshahara wa mtu mmoja. Sababu nasema sasa ndipo punda afe lakini mzigo lazima ufike. Mzigo utakuwa nini? Ile faida ya shirika na kadhalika. Kwa hivyo anasema kwamba kazi pale zimekuwa ni nyingi, hataki kupoteza wakati wote, hataki kukumbana na msongamano wa magari. Kwa hivyo tena tunaona zile changamoto za maisha pale mjini. Unakumbuka pale mwanzoni katika onyesho lililotangulia, Neema tena alitaja kwamba mvua tu ikionekana kidogo pale mjini kunatokea msongamano wa magari. Naye Bunju anataja kwamba asubuhi ile lazima kuwe na msongamano wa magari. Kwa hivyo lazima mtu awai, atoke mapema kabisa ili asikumbane na msongamano wa magari. Kwa hivyo hapa ama wale wanaofanya kazi kijijini utapata kwamba hawatarauka mapema sana. Sijui mwenzangu Bwana Odero kutoka nyumbani saa ngapi? Lakini
Inategemea wakati anapoingia pale shuleni, unamjua?
Lakini niseme kwamba iwapo nitataka kufika kazini saa 2 kama inavyotakikana na mwajiri wangu, sitastahili kuamka saa 10 asubuhi. Ninaweza nikaamka saa 12, saa 12:30 na bado nitaweza kujitayarisha vizuri nipate kiamsha kinywa na nitafika kazini wakati upasavyo. Lakini wale ambao wako mjini, sidhani kama unaweza ukacheza mchezo wa kuamka saa 12:30 na unataka kufika kazini saa 2. Kidogo utakuwa umepotea kidogo. Manake wale ambao ninajuana nao, ukiamka saa 10 utawapata walishaamka, ako ndani ya gari anaenda kazini. Wakati huo Bwana Odero anajaribu kutafuta usingizi wa tatu. Kwa hivyo kuna zile changamoto ambazo zinajitokeza. Bunju tayari ashapata kiamsha kinywa na tayari anataka kuondoka. Ni katika hizi harakati za kuondoka ndipo jambo jingine linatajwa. Sasa Neema analeta jambo ambalo linamfanya huyu Bunju kusitisha safari yake ya kwenda kazini. Manake Neema anataja kwamba anahitaji usaidizi kwa sababu ya matibabu ya mamake ambaye ni Sara. Amekuja mjini kwa sababu yeye ni mgonjwa na anahitaji kupata matibabu. Kwa hivyo anataja kwamba anahitaji usaidizi na kidogo inakuwa kwamba amepasua mbarika.
Naam.
Na pengine kuongezea pale mwalimu.
Naam, sasa sehemu hii mwanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili ambaye anaenda kidato cha tatu, wote wa kidato cha kwanza anaenda kidato cha pili na wa pili anaenda kidato cha tatu. Nadhani wanafunzi wanafaa watilie maanani sana hii sehemu, kwa sababu hii sehemu ina masuala mazito sana. Alivyosema mwalimu Muhaka ni kwamba Bunju alikuwa anaondoka, lakini katika kuondoka kwanza alisema, aliulizwa masuala ya staftahi, akasema yeye alishapata kiamsha kinywa kitambo.
Kitambo. Naam.
Kwa hivyo ni mtu ambaye ana haraka zake, anataka kutoka, lakini kuna swala lilitajwa likafanya akarudi. Alisema kwamba alimuuliza Neema kwamba ila kuna jambo nataka tuzungumze. Akamwuliza jambo gani? Akamwambia ni kuhusu mama. Akamwambia nilikuwa naomba angalau nitilie pondo, tumsaidie, hali ya mama si hali. Hapo ndipo nadhani kuna kitu kilizinduka ndani yake Bunju. Bunju kwanza alianza kuzungumza masuala mengi sana. Akasema kwamba jambo la kwanza ni kwamba wewe Neema wajua hali yangu vizuri. Nina masuala mengi sana ambayo nashughulikia. Nashughulikia masuala ya familia yangu na vile vile nina mkopo mkubwa ambao unanisumbua. Wewe unafahamu fika kwamba nilichukua mkopo kujenga jumba hili ambalo tupo ndani. Kwa hivyo kuna jumba ambalo amewajengea. Kwa hivyo huyu mtu anaishi katika jumba au nyumba ambayo ni yake pamoja na familia yake, na alichukua mkopo kuujenga. Vile vile anamuuliza Neema kwamba nimekununulia gari, wewe gari jipya. Shughuli ambazo unafanya nazo sikuulizi. Unapokwenda nayo sikuulizi. Au ni mafuta inamaliza pesa yako pengine. Hiyo ni kejeli. Kwa sababu alimwambia kwamba pesa zake zote za mshahara huyu Neema Bunju ashughuliki nazo. Kila kitu pale nyumbani, masuala ya chakula ananunua Bunju, masuala ya mavazi ni yeye. Kwa hivyo ameacha mkewe, na sijui kama mwenzangu Billy, wewe unaweza kufanya hivyo kwamba ununue kila kitu na ununulie mke wako gari, na kisha mshahara wake usiuguse.
Naam.
Mshahara wake wote ambao anapata ni yake.
Hapa ajinunulie ama mimi nimnunulie?
Umemnunulia gari jipya. Umemnunulia gari jipya, kisha kwanza na mshahara anafanya kazi, na anafanya kazi, ukamnunulia gari na pesa zako.
Naam.
Kisha mshahara wake hata shilingi moja haugusi. Kwamba mshahara umemwachia yeye mwenyewe afanye kile ambacho anataka. Kwa hivyo na sijui Biblia
Nikitumai mwalimu Muhaka anaweza. Biblia inasema
Acha mambo yako wewe bwana.
kwamba
sijajua kama Biblia inasema hivyo, lakini ni swala nzito sana. Mgogoro upo kwa sababu Bunju anaona inakuwaje unaniomba msaada, mimi mwenyewe nashughulikia kila kitu, nimeridhia kuchukua mkopo kuhakikisha kwamba familia yangu ipo sawa. Anasema kwamba majukumu yangu mimi yananitosha mimi mwenyewe, na hilo swala hatutazungumzia tena. Akaleta swala nyingine kwamba wajua hata sehemu ya kulala ilibidi nimepeleka kwa dada yangu Asna kukaa kule. Akamwambia kwanza hilo swala hata usiseme. Masuala ya unafahamu fika kwamba mila na desturi na tamaduni zetu haziruhusu mkwe kulala katika nyumba hii. Na anasema hata iwapo ingekuwa ni wazazi wangu wapo hai, hawangelala hapa. Kwa hivyo huyu Bunju anaibua masuala mazito sana. Jambo la kwanza ni swala la uwajibikaji. Anavyozungumza yeye amewajibikia kila kitu pale nyumbani. Anaelewa majukumu yake na ni mume wa kisasa ambaye anajua majukumu yake. Na vile vile inaonekana kwamba amesoma, japo amesoma, ana itikadi kali sana na anafuata mila na tamaduni na desturi. Anapokataa kwamba yeye hawezi na hata kubali na haiwezekani kwamba mamake Sara, mamake Neema kunradhi, ambaye ni Sara, aje alale pale kwake. Lakini vile vile anamkumbusha Neema kwamba kando na hivi vitu ambavyo tumefanya, kuna mtoto anaitwa Salome. Salome ni mhusika ambaye ametajwa tu, na Salome ni dada yake nani? Neema. Anasema kwamba Salome huyu alikuja akaishi hapa nyumbani kwetu, na anapoishi hapa, alipokuwa akiishi hapa, wewe umemsomesha akiwa anaishi hapa. Kuna mwingine anaitwa Asna. Asna amesoma akamaliza akapata degree, na baada ya kupata degree yake milango ya kazi imekataa kukubali. Lakini inaonekana kwamba familia hii imeshikilia pakubwa sana familia ya Neema kuliko alivyoshikilia familia yake nyumbani.
Nyumbani, naam.
Na kuna mtoto pale vile vile anaitwa Mina. Mina ni mtoto wa kwanza wa Bunju na Neema, kwa sababu huyu Lemi ni mdogo. Na inasemekana kwamba Mina amepelekwa shule ya boarding school. Na tena si shule hivi hivi, ni shule ya hadhi. Na inasemekana kwamba huyu Neema ndiye alisisitiza kwamba huyu Mina lazima aende boarding school. Kwa hivyo anamkumbusha, umesahau kwamba Mina nalipa karo na wewe ndio ulisisitiza kwamba aende shule ya boarding school. Lakini sasa Neema naye anamwambia kwamba ni jambo la fahari sana mtoto hasa wa kwanza akiwa anasoma katika shule ya kifahari. Inakupa utulivu wewe kama mzazi. Kwa hivyo kuna swala vile vile la masomo haswa, jukumu la mzazi kuhakikisha kwamba mtoto wake anapata shule nzuri, mandhari mazuri ya kusoma na vile vile elimu ambayo itamfaa huyu mtoto katika maisha yake ya usoni. Naam.
Tukiendelea na sura hiyo mwalimu Muhaka.
Kwa hivyo haya mazungumzo yanatufunulia mengi kuhusu kwanza ndoa ya Bunju na Neema. Tunaona kwamba ni wanandoa ambao wamesikizana, wamekubaliana. Maanake Neema haonekani kupinga haya malalamishi ya Bunju. Anaonekana kukubaliana nayo, ni kwamba kweli walikubaliana kwamba huyu Bunju atahakikisha kwamba familia yake, na familia yake hapa tunazungumzia Neema na Lemi na yule mtoto wao Mina, kwamba watapata nyumba, watakuwa na mahali pa kuishi, mahitaji ya kimsingi, watakuwa na mavazi. Anasema ameshughulikia hata mavazi. Anasema kwamba wana chakula, hawajakosa chakula pale nyumbani. Amehakikisha kwamba wameenda shuleni, huyu Lemi yuko shuleni, Mina pia yuko shuleni. Kwa hivyo haya majukumu ya kimsingi ya familia yake Bunju atayashughulikia. Kidogo Bunju anaelewa ya kwamba Neema ni kifungua mimba kwao. Kwa hivyo kwa vile Neema ndiye kifungua mimba, inatazamiwa kwamba atakuwa na majukumu ya kuhakikisha kwamba kule nyumbani kwao Kina Asna wamepata mahitaji ya kimsingi na pengine wazazi wake na kadhalika. Na ndio sababu amemwachia mshahara wake, akamwambia sasa mshahara wako ni wako, wewe jishughulikie. Na mbali na hayo amehakikisha kwamba dada zake Neema wawili wamesoma. Mmoja yuko ng'ambo, mwingine ingawa amemaliza chuo kikuu bado hajapata kazi. Lakini hawa wawili wamesoma, na inapelekea kwamba ni huyu huyu Bunju ndiye ambaye aliwajibika na kuhakikisha kwamba wamesoma. Tunaona ulinganisho fulani pale. Huyu Bunju anataja kwamba yule kifungua mimba wao akina Bunju, ambaye Neema angetaja kwamba wazazi wa Bunju pengine wangeenda kulala kule, anasema kwamba yule ako na chumba kingine mbali na ile nyumba yao ya kawaida, ambapo iwapo wazazi wangeenda pale watalala katika ile nyumba. Kwa hivyo anasema kwamba mila na desturi hazikubali katu. Sio kwamba hawezi ishi katika kijiji kimoja ama katika eneo moja, lakini hawawezi kuwa chini ya paa moja. Kwa hivyo iwapo wangekuwa na chumba kingine kando na ile nyumba yao, basi wangekuwa na pa kuishi. Tuseme pia kuna hili swala la mkopo. Tunaona kwamba ingawa Bunju amehakikisha kwamba familia yake imepata mahitaji yote ya kimsingi, kuna kiwango fulani ambapo anataja kwamba ana mkopo ambao analipia. Ili waweze kupata ile nyumba alichukua mkopo, na haya yote anayataja. Kwa hivyo kwa mapana na marefu anataja tu kwamba yeye hawezi akahusika katika matibabu ya Sara, kwa sababu yeye ameshughulika kadri yawezavyo, amehakikisha kwamba familia yake, na yeye familia yake sio ile tutaita extended family. Familia yake ni ile nuclear family, baba, mama na watoto. Kwa hivyo yeye kama mume, mke wake Neema na watoto wake wawili. Pengine iwapo utataka kuipanua zaidi, yule kijakazi ambaye ni Bella hata songa zaidi ya pale. Na anasisitiza ya kwamba katu hatahusika katika matibabu ya Sara, na anaondoka, yeye anaenda kazini. Tunamuona Neema anabaki pale katika hali fulani ya huzuni, lakini katika hii hali ya huzuni ambapo anahutubia hadhira, anataja kwa kutumia mbinu rejeshi. Tunamuona ni kwa nini huyu mwanamke amebaki na huyu mume ambaye tutasema kwamba ni joto, baridi, tamu, kali kidogo. Manake anaonekana kuwa ni mtu mgumu tu, mtu ambaye hataki mamake aje aishi na hao hapa, mtu ambaye hataki kushughulika na matibabu, hataki kushughulika zaidi na mambo ambayo amejitwika yeye mwenyewe. Hata ingawa amekubali kwamba haya basi, wewe mshahara wako ni wako nami nitashughulika na mengine, lakini Neema anatuonyesha ni kwa nini amebaki na huyu Bunju. Anatukumbusha ni vipi ambavyo walikutana, na tunaona kwamba kukutana kwao ndio sababu ya huyu Neema kusalia pale. Na unajua mara nyingi wenzetu wa kike, sisi wa kiume mara nyingi huwa hatuweki vitu vingi sana nyoyoni. Tutakosana hapa na kesho tucheke tu na tufurahie twende zetu. Lakini hawa wa kike kuna mambo madogo madogo ambayo sasa wataweka ndani zaidi. Kwa hivyo anakumbuka kwamba huyu mume alikuwa naye akasimama naye wakati ni kama alikuwa amepata ajali fulani pale nyuma, huyu mtu akaja akamshughulikia, akawaita wale madaktari wa the flying doctors wakaja wakahakikisha kwamba amepata matibabu. Kwa hivyo anaona kwamba hata ingawa na huu ugumu wake, kuna kiwango fulani ambapo Bunju ni mtu ambaye siwezi nikaachana naye. Anatolewa katika mawazo yake na mtoto wake Lemi ambaye ameamka lazima aende kazini. Kwa hivyo sasa tunapata mazungumzo kati ya mama na mtoto wake Lemi kabla ya kujiandaa kwenda shuleni.
Labda tu kabla hatujaona mazungumzo ya Lemi na mamake ambaye ni Neema, nilikuwa nimesema kwamba kuna mgogoro ambao unaibuliwa hapa, na mgogoro huu ni mgogoro wa ndoa na ni watu wawili, Bunju na Neema. Bunju alipokuwa anatoka aliacha maneno fulani, ameambia Neema kwamba mimi nimejitahidi sana kukuelewa na natumai hata wewe ungejizatiti sana angalau nielewe pia mimi. Kwa hiyo maneno alisema pale. Kwa hivyo katika mawazo ya Neema, Neema ana mawazo mengi sana anapokuwa anahutubia hadhira kama venye Mwalimu Mwaka alivyosema. Lakini kuna vitu viwili ambavyo anazungumzia sana. Jambo la kwanza ambalo anazungumzia ni swala la mmewe. Anasema ni kweli mmewe amefanya vitu vingi sana. Ni kweli inaweza kuwa kuna uwezekano kwamba mimi simuelewi tena, na yeye pia alikuwa ananielewa. Kuna uwezekano kwamba yeye pia hanielewi tena. Na kuna masuala ya mama, mamangu mzazi. Mamangu mzazi ananihitaji sasa hivi. Itakuwaje nimwache mamangu mzazi katika hali hii? Kwa hivyo akiwa bado anafikiria fikiria, na Lemi anakuja.
Lemi anamuita, "Mam, mbona huna furaha leo?"
Mhm.
Kwa hivyo huyu Lemi pia ni mdadisi sana. Katika mazungumzo ya mamake, baina yeye na mamake, anamdadisi sana huyu Neema. Kwa hivyo anamuuliza, "Mam, mbona una huzuni leo?" Na anamwambia, "Niko sawa tu. Nani amekuchokoza?" Kwa hivyo Lemi alikuwa anasisitiza vitu vingi sana. Akamwambia, "Hamna aliyenichokoza, ni kuchoka tu. Jana nimefanya kazi nyingi." Lemi bado anamuuliza, "Kazi nyingi, walikuja watu wengi jana afisini?" Mamake anakubali, "Naam, walikuja wengi sana." Na anamuuliza tena, "Mbona wanakuchosha hao wafanyikazi?" Anamwambia, "Hawanichoshi, wanakuja kazini kwa sababu wanahitaji kununua kompyuta."
Mhm.
Anamuuliza tena, "Oh, kwa hivyo walikuja kununua kompyuta?" "Naam, kwa sababu kampuni yetu ndiyo bora zaidi." Katika mazungumzo bado, Lemi bado anazidi kudadisi mamake. Lakini mamake anagundua kwamba huyu mtoto anaenda sana. Na anajua kwamba asipomwekea ile tunaita breki, ataendelea kuchimba sana.
Mhm.
Kwa hivyo anamwambia, "Ni sawa, ni sawa, tuachie pale. Nenda ujitayarishe uende skuli kesho." Kwa hivyo onyesho hili likielekea kuisha, tumepata Bunju ambaye ni mmewe Neema.
Mhm. Naam.
Na vile vile Neema tulimpata kule nyuma alipoenda nyumbani kijijini kuchukua mamake ambaye ni Sara. Na tumepata mhusika mwingine ambaye ni Lemi ambaye amezungumziwa kuanzia kule nyuma. Bella alimzungumzia katika onyesho mjini pale, Bella na Neema pia vile vile wakamzungumzia, lakini hatukumpata. Mamake alipata amelala, kwa hivyo hakumwahi. Lakini sasa hivi amezungumza na mamake moja kwa moja akiwa ametoka kuamka. Huyu Lemi ndio yule Lemi ambaye walikuwa wanazungumzia swala la masomo yake. Na tukapata kwamba huyu Lemi ni kama hafanyi vizuri sana katika masomo.
Mhm.
Na ilikawa ni tatizo ambalo Bunju alikuwa anajaribu kutafuta ni nini haswa kinafanya hafanyi nini, hafanyi vyema katika masomo. Na vile vile tukapata kwamba Neema ni kama kana kwamba anapozungumza anamtetea mwanawe. Sijui mbona wazazi huwa wanaona hivyo, haswa wazazi wa kiume, kwamba wakati mama anazungumzia swala fulani anajitenga. Baada ya yeye kujitenga, anaona ni kana kwamba sasa mama anajaribu kumtetea mtoto. Wajua sasa hapa kuna migogoro, kuna watu ambao wako sawa, kuna wengine hawako sawa. Ukiangalia Bunju kwa mfano, kwa kiwango kikubwa Bunju ako sawa, kwa sababu anataka kujua mtoto masomo yake vipi. Lakini vile vile utajiuliza, na wewe kama baba mbona unauliza? Na wewe mtu ambaye unamuuliza, wewe ni baba, sivyo? Mbona unamuuliza mtu mwingine wakati wewe ni baba? Ulifaa kujua masomo yake vipi. Kwa hivyo masuala ya malezi yameachiwa jinsia ya kike katika kitabu hiki. Na ndio maana tulisema kwamba kando na masuala ya kawaida ya tamthilia na riwaya na hadithi, ni kwamba mhusika wa kike hapa amesawiriwa kama mtu ambaye amejukumika sana na nafasi yake ni kubwa sana katika kukuza jamii nzima.
Mhm.
Ndio maana unaona kwamba mamake Neema, mamake Lemi, japo ana majukumu mengi sana, anajaribu kujizatiti kila wakati kuhakikisha kwamba anamfuatilia. Hata ile siku ambayo alikuja nyumbani akawa amechelewa kidogo, alikwazika sana kwamba alitaka kumpata kama Lemi hajalala.
Naam.
Ndio maana alikuwa anasema kwamba ningejaribu tu nifike kidogo mapema, ningemwahi huyu kabla hajalala.
Mhm.
Kwa hivyo swala la malezi yanajitokeza sana, na swala la ndoa, haswa migogoro katika ndoa. Na ya mwisho kabisa ambayo inajitokeza ni swala la mila, desturi, utamaduni na usasa. Kwa sababu hivi vitu vyote vimeangaziwa. Yule mtu ambaye anashikilia mila na desturi, Bella anazungumzia kwamba maisha ya siku hizi watu wana usasa. Kwa hivyo hivyo vitu vinne vimeangaziwa sana katika onyesho mbili ambazo tumeangazia leo.
Asante mwalimu, pengine kutamatisha, maanake tayari mwelekezo wangu hapa Hiran Mugaisi ananifahamisha kwamba muda wetu umetamatika. Pengine tamatisha upande wako, mwalimu atamatishe upande wake, tuendelee zaidi wikendi kesho.
Nitamatishe kwa kusema mambo matatu. Kwanza, onyesho lenyewe jinsi mwalimu alivyotamatisha ni kwamba nakamilika pale Bunju ameondoka ameenda kazini, Lemi ameenda kujitayarisha ili aende shuleni, mama pia ndio huyu anaondoka anaenda kazini. Shughuli za pale mjini tunaziona kwamba ni shughuli nyingi tu. Jioni hatukumuona Bunju, wakati Neema alikuwa amefika jioni akizungumza na Bella, hatumuoni Bunju, naye Lemi anatajwa kwamba alikuwa ameenda kulala. Inapelekea kwamba zile shughuli za mjini, Bunju anafika nyumbani amechelewa, anatoka asubuhi kwa mapema kabisa ili waweze kuwahi pengine hapa na pale. Manake wale ambao wataendelea kulala inapelekea kwamba hawatapata mengi. Kwa hivyo onyesho linalofuata, sasa tutampata sasa huyu Sara pengine wakiwa na Asna, tuone naye alilala wapi usiku huu.
Neema alilala nyumbani kwake. Tutataka kujua basi Sara alilala wapi katika onyesho ambalo linafuata. Nitaje pia kwamba msikilizaji kwamba taasisi ya KICD haijaleta vitabu shuleni, haijaleta vitabu vya Bembea ya Maisha, na vitabu vyenyewe Dr. Timothy Arege hajavileta madukani, havipo madukani, hakuna ambaye ako na kitabu chenyewe. Kwa hivyo tumekuwa tukipata jumbe nyingi tu za watu ambao wanasisitiza kwamba tuwasaidie pengine wapate nakala za Bembea ya Maisha. Niseme kwamba mimi kwa kiwango fulani ni mwandishi na nisingependa nifanye ama nikiuke sheria za uandishi. Siwezi nikachukua kitabu cha mtu bila idhini yake na nikafanya chapa halafu pengine nikaanza kupeana hapa na pale. Itakuwa kwamba ninakiuka sheria za uandishi, kwamba ile copyright ni ya Dr. Timothy Arege na hajatupa na ruhusa ya kuenda kuanza kutoa chapa tofauti tofauti tukianza kuzisambaza. Tuwe na utulivu, kitabu kimepitishwa, hicho ndicho kitabu ambacho wanafunzi watakisoma, na iwapo serikali imepitisha kwamba kitabu kitasomwa, inamaanisha kwamba hicho kitabu kitafika mashuleni. Niliangalia maktabani wakati fulani wiki iliyopita na nikaona nakala za Mapambazuko ya Machweo. Hiyo inamaanisha kwamba basi zile nakala nyinginezo basi ziko njiani zinakuja. Kwa hivyo tuwe watulivu, tusiwe na pupa. Jambo jingine ni mkumbushe mwanafunzi wa kidato cha 4. Kuna wale ambao wamemaliza mtihani wao jana siku ya Ijumaa na biolojia karatasi ya 3, alafu kuna wale ambao bado wanaendelea. Wewe ambaye bado unaendelea, mitihani ambayo imesalia ina umuhimu wake. Usije ukasema kwamba wewe sasa umemaliza, umebakia pengine na somo moja la fizikia, ama pengine umebakia na ile somo la biashara au kilimo au sijui ndivyo lingine, jiografia, kwamba ukasema kwamba wewe sasa pengine hauna kazi nyingi. Hilo somo ambalo limebaki lina umuhimu wake. Tia bidii, hakikisha kwamba umesoma, na tunatakia kutoka kwangu kwako na kutakia kila laheri unapoendelea kutamatisha mtihani huu wa kitaifa. Wewe ambaye umemaliza, na kutakia kila laheri unapoanza kujipanga ni vipi ambavyo utaendeleza maisha yako baada ya kidato cha 4. Haujamaliza kusoma ndipo umeanza.
Asante sana mwalimu. Kutamatisha upande wako mwalimu.
Naam, kutamatisha nitazungumza na wanakidato cha pili na cha tatu, wale ambao wanaingia katika darasa ambayo inafuata tukifungua shule, kwamba una kazi nyingi ya kufanya. Tumekuwa tukifanya matumizi ya lugha peke yake, sarufi, kwa sababu vitabu havikuwepo. Kwa hivyo kuna fasihi nzima inakungoja, kuna fasihi simulizi, kuna riwaya ambayo tumejaribu kuanza kuitekeleza kwa sababu Chozi la Heri lilikuwa lipo, hatujabadilisha kitabu, lakini ujue kwamba kazi ipo na ni jukumu lako mwanafunzi, ukirudi shule utie bidii, kwa sababu kadri unavyosonga mbele masuala ya masomo yanazidi kuwa magumu sana. Kwa hivyo lazima uwe na ile fikra kwamba ukirudi shule kuna kazi ambayo unafaa ukuwe unaitekeleza pale. Kwa wale wanafunzi ambao wametoka leo wakienda nyumbani, ningependa kuwaambia kwamba mtihani umemaliza, lakini matokeo hayajatoka. Kwa hivyo fika nyumbani, tulia, usisherekee. Unajua kuna watu ambao wanasherekea, unasherekea kana kwamba umemaliza kila kitu.
Anasherehekea kutamatisha mtihani.
Naam, kutamatisha mtihani, unasherekea hujui utapata nini. Kwa hivyo tunatarajia wanafunzi wakimaliza shule, wale ambao tayari wameenda na wale ambao tayari wanamaliza wiki ambayo tunaanza kesho, kwamba ukimaliza mtihani umeenda nyumbani, keti nyumbani, tulia, ngoja kwanza mtihani usaishwe, matokeo yatoke. Baada ya pale matokeo sasa unaweza fanya nini? Unaweza anza kusherehekea.
Usherekee.
Usisherehekee mapema. Kumaliza ni kitu kingine, matokeo ni mengine. Kwa hivyo tutulie, tuwe na utulivu, tuwe na matumaini pia vile vile. Usifike pale ukaona karatasi pengine ilikuwa ngumu ukaanza kuhuzunika. La, wewe keti, ngoja. Karatasi ikiwa ngumu si wewe peke yako, kila mtu aliona ugumu wa karatasi. Kutoka kwangu ni kwaheri kwa sasa, tukutane wiki kesho. Namba yangu ya simu ni 0718754668, 0718754668. Kutoka kwangu mimi ni kila laheri, tukutane wiki kesho.
Naam, mtazamaji, wikendi kesho itakuwa kubwa zaidi, tutapata nafasi ya kuendelea na Bembea ya Maisha. Kwa niaba ya mwelekezi Hiran Mugaisi, mwalimu Brian, mwalimu Muhaka, naitwa Billy Gabriel Palinyang. Kwa heri kwa sasa.